Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Mheshimiwa Rais amemteua kuwa mbunge Mheshimiwa Dr. Gwajima Dorothy. Huyu alikuwa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI sekta ya afya. Huyu ameteuliwa kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Kwa hiyo huyu ni mbunge wa kuteuliwa na rais na amepewa wadhifa huo kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Mheshimiwa Profesa Mkumbo Kitila, huyu ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, uwekezaji. Kama mnavyofahamu, wakati mheshimiwa akizindua bunge alitoa maelekezo na maamuzi kwamba shughuli za uwekezaji zihamishwe kutoka ofisi ya waziri mkuu kwenda ofisi ya rais. Kwa hiyo Profesa Mkumbo ndiye atakuwa waziri anayesimamia uwekezaji katika ofisi ya rais. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki. Wizara ya Maliasili na Utalii, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Dr. Ndumbaro Damas Daniel. Mheshimiwa Rais pia amemteua kuwa mbunge Mheshimiwa Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho ambaye alikuwa ni katibu mkuu uchukuzi, na huyu pia ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Aliyeteuliwa kuwa waziri wa kilimo ni Profesa Adolf Mkenda.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.